Masaa rabii makata ya bobosai. Kuna masaa Mungu tu ataua mchawi mmoja, tule twingine tujikojolee tuachane na wewe kwa jina la Yesu. Ibada ya meza Bwana inaisha, lakini iko na neema kubwa na iko na nguvu nyingi leo. Nimetembea kila mahali leo na nikafanya kazi sana. Naongea live testimony hapa, we don't fake miracles. As we are talking right now, kuna wachawi wawili wako mochari kwa sababu ya maombi ya Aprili yoyote. Wale wamesalia mwezi wa tano waondoke, wale wamesalia mwezi wa sita wataenda, wale wamesalia mwezi wa saba wapelekwe, wale wamesalia mwezi wa nne watapelekwa, na wale wamesalia Disemba. Hii hapana mchezo bwana. Nakuja na ubaya kwa familia yenu, naleta kilio kwa maadui waliotesa nyumba yenu. Waliua baba yako labda, waliua mama yako mapema, waliua ndugu zako mapema, ama dada zako mapema, ama wakakuulia mtoto, ama wakachukua shamba yako. My friend, as you come out here, be assured vita imeanza in Jesus name. Yesu ni mwenye macho mekundu sana, akikuangalia unatetemeka. Meombea ibada hii siku 3 za maombi na nakamilisha leo. Uwe na imani sana. All your enemy are in trouble in Jesus name. Akamwambia Musa, si Farao amekataa? Akasema ndio. Akamwambia nitafanya kitu kimoja na yeye atakuachilia. Nitaangusha mtu leo kwa jina la Yesu. Kuna mama nitashika wa mama wenzake wale wanaenda kikundi kimoja wanapiga nduru peke yao. Iko mwalimu nitashika tu mwalimu tote tuhangaike kwa jina la Yesu. Iko jirani amezoea, yani jirani anakuzoea kukuongea na wewe uko kwa ibada umevalia vizuri leo na umemwacha hapo amevaa mabaika na mavinyasa na mtu anakaa kwa balcony ya kuongea. Kila maana leo, kila maana leo, watakao kusema watapigwa, watakao kuongea watapigwa. Lazima ibada iwe uhai. Ibada zangu zisipoua maadui sio ibada. Inaongea kama mtume na nabii Joshua Eliya. Ibada zangu zisipo punish maadui, hiyo sio ibada. Ibada hii inaleta punishment to your enemy in your jobs in Jesus name. We are surrounded by angels from heaven. Hata hiyo simu iendelee, nataka hiyo simu. Sikia, we are surrounded right now. Mama, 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 mama. Namuona Mikaeli hapa, namuona Mikaeli hapa hivi. Hapa kuna Mikaeli hapa. Nikiangalia hapa kuna Mikaeli hapa. Pande ile naona Gabrieli pale kwa jina la Yesu. Hapa mbele naona Angel Katerina hapa. Wanafanya kazi ya upanga saa hii. Farao na jeshi yake wanaenda. Na kama kuna mtu alipeleka pesa yako kwa mganga, nakwambia yeye plus mganga wanaumia saa hii. Ona hiyo, ona hiyo, ona hiyo vile inaendelea. Ona vile inaendelea. Pesa ndio hiyo. Receive your money here, receive your money there. Malaika wa vita ndio hao. Malaika wa vita ndio hiyo. Sema anapokea. Sema anapokea. Angel Michael anapokea. Angel Katerina anapokea. Angel Gabriel anapokea. Ona vile ujumbe unakuja. Age Yesu wa baraka. Yesu wa baraka. Yesu wa baraka. Oh, yeah, yeah. Ukambani, hey, yeah, hey, yeah. Hey, look at that. Yeah, yeah. Hey, hey, yeah. Ukambani. Hey, yeah. Hey, yeah. Wameshikwa kwa jina la Yesu. Wameshikwa kwa jina la Yesu. Wameshikwa kwa jina la Yesu. Every power must surrender now. Every wachawi must surrender now. Shika vikundi zao zote. Shika vikundi zao zote. Shika vikundi zao zote. Vikundi za wachawi zimeshikwa. Vikundi za wachawi zimeshikwa. Kila mahali wamegusa Trouble is we are talking here.
Amen.
Every enemy akona kikundi cha Illuminati, devil worshippers. All of them are in trouble. I am a prophet of God. What I say come to pass in Jesus' name.
Amen.
7 days another enemy is going to mortuary in the name of Jesus. 7 days another enemy is going to mortuary in Jesus' name. I am a man of God. Yani kazi bado, yani kazi bado. Kila mtu nitamfikia na maadui zake nitawafikia. Mimi natumika leo kuweza kuokoa taifa la Bwana. Akamwambia nitafanya kamoja na atawaachilia. Sikia, mapigo 10 na jamaa amekauka na asikii. Ibada 10, ibada 4 na jamaa amekauka. Haka kaleo kamoja kataumiza sana.
Oh, yes. Amen.
Hiyo mstari nani ameipata? Mungu akamwambia Musa, Farao kwa sababu amekataa, nitamfanyia jambo moja peke yake. One. Kubalini ibada hii peke yake, si ya kesho, ya leo ikuokoe kwa jina la Yesu. Ya leo ifungue pesa yako kwa jina la Yesu. Mimi sinanga mahubiri ingine, mahubiri ni hiyo unasikia. Huku ni kwa nabii, sema amen.
Amen.
Sinanga mahubiri kitu, ukitoka hapo utaenda nyumbani kukula na kufungua mfungo.
Amen.
Bwana, tumeondoka kwa meza Bwana. That is my preaching. Siku moja nitaletewa watu wa kazi hapa. Vile tu nimeongea hivyo, kuna mtu angetafuta hiyo mstari asomee tu wa Kristo akiwa motisha, akiwa powerful. Huko tu katikati, huko tu katikati. Ninaangusha your enemy. Hapa hakuna kungojea, sababu zile kamera zitajaa na tumeenda. Kila mtu inua mikono, sema nimeenda.
Nimeenda.
Semeni hatutaonana tena. Alafu itoe kwa roho yako, sema hatutaonana tena.
Hatutaonana tena. Hatutaonana tena.
Hadi. Kwa nini hauna simu ya rekodi? Pili ziekana madharau za nini? Hakuna mtu ako na network hapa isipokuwa wewe. Na labda sijui nani mwingine. Unaandika hapo andika. Now I can preach in English now. Inua mikono yako juu. And the Pharaoh hardened his heart and he could not release the children of Israel. But God said to Moses. Unaona hiyo? Alafu anasema na Mungu akamwambia Musa, that is what we want here. People can interpret the English. When I speak in English, they can say in Kiswahili. And God said to Moses, I will do only one and he will release you. Leo nadunga mchawi sindano moja. Atalala Kenyatta. Atalala Kenyatta. Naweka sumu kwa wachawi. Naweka sumu kwa wachawi. Hawa mama wote natoa manguo na dunga dunga mashindano sahi. Hawa mama wako na kikundi kwenu cha kuharibu watoto wa watu. Natoa manguo wote, ninawadunga mashindano mahali sitaki kutaja. Wadungwe kwa jina la Yesu. Adui zangu wanateseka. Adui zangu wana wewe push polio my friend. Adui zangu wanateseka. Are you serious? Are you serious? Are you serious? God told Moses, it will remain one. Yaani Kiswahili inasema pamebaki pigo moja. Ndio maana nimesema kabla siku 3 kuna mchawi mwingine anaenda mochari in Jesus name.
Amen. Amen.
Hawa watu ndio wanaharibu nyumba zetu, ndio wanaharibu nyota zetu, tunazeekea kwetu, tunakosa boma, tunakosa pesa.
Kweli. Yes. Kweli. Ndio.
Waishe wote, nasema waishe wote.
Amen. Amen.
Yeah. Ukambani kule Kisii wa Wajaluo. Yeah, chana na watu shikilia huyu mama. Yeah. Aye. Wamama Kambani. Leo naondoka, leo naondoka, Yesu saidia. Hati kuna mtu amekosa ibada kama hii, ibada hii ocha, tunawapiganisha sini saa hii kwa jina la Yesu.
Amen.
Mweke kwa kiti, aendelee kukunywa roho,
Oh, yes.
kunywa roho.
And God tell Moses, it remains one. It remains one. Only one. And he will let you go. Semeni nimeenda. Tunamaliza ibada, sema nimeenda.
Nimeenda.
Hata wewe ukisikiza kwa anga kuna kitu kinafanyika right now. Nakwambia saa hii tunaongea, kuna maadui wamelala kwa friji. Na mama yako angelala hapo. Lakini Mungu amebadilisha kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Niko tayari kufanya kazi.
Yes.
Niko tayari kuwafanyia kazi.
Amen.
Mafuta ile tatembea leo haijaonekana.
Yes.
Zile nguvu za tembea leo hazijaonekana.
Yes.
Yaani kitu kitaanguka pale kwa compound ya maadui wote nyumbani.
Amen. Amen.
Pe Yesu makofi mazuri.
Amen.
Bwana akamwambia Musa, and God tell Moses, I will destroy them with one. Ibada moja peke yake wameisha kwa jina la Yesu. Ibada moja wameisha wote in Jesus name. Receive your miracle Jesus name.
I receive it.
Receive your miracle Jesus name.
I receive it.
Leo ni siku ya ibada ya kuondoka kabisa na tusionekane tena.
Amen.
Wale waliokuona zamani wasikuone tena.
Amen.
Kama kuna mtu anangojea pesa apokee mara moja kwa jina la Yesu.
I receive it.
Sunday nikiwa hapa niliombea watu kwa laini nikawaambia mutapata. Kabla nimalize ibada ya one on one, the same Sunday watu wawili walitumiwa pesa na wakaniletea 1000 hapa kwa madhabahu.
Amen. Amen.
Nikikwambia utapata right now, receive in Jesus name.
I receive it.
Mimi si nabii wa kubahatisha. Nabii wa uongo ndiye anabahatisha. Mimi nafanya kazi zote pamoja.
Amen.
Sema wewe mikono yangu.
Wewe mikono yangu.
Fanya hivi, sema wewe mikono yangu.
Wewe mikono yangu.
Kubali kubarikiwa.
Kubali kubarikiwa.
Save hiyo kamera kubwa kwanza isijae. Inua tena, sema wewe mikono yangu.
Wewe mikono yangu.
Wewe mikono yangu.
Wewe mikono yangu.
Na uzungushe uweke kwa hofu. Nitaitisha picha sasa, si video baadaye. Sema wewe mikono yangu.
Wewe mikono yangu.
Sema wewe mikono yangu.
Wewe mikono yangu.
Siku ya leo
Siku ya leo
lazima ukubali kunisaidia.
lazima ukubali kunisaidia.
Sema yeyote amenifunga
Yeyote amenifunga
lazima aniachilie.
lazima aniachilie.
Rudia tena, sema lazima aniachilie.
Lazima aniachilie.
Sema ikiwa ni andi yangu ama kazini yangu
Ikiwa ni anti yangu ama kazini yangu
lazima aniachilie.
lazima aniachilie.
Piga Yesu makofi mazuri. Mungu akamwambia Musa, I will do one plague, one plague to Pharaoh and he will let you go. Leo nadunga sindano ya mwisho, sitarudia hiyo sindano, na hiyo najua italalisha mtu hospitali kwa jina la Yesu.
Oh yes, amen.
Leo nadunga moja, na hii si ya hospitali pekee, kuna wengine nadunga ya mochari direct.
Amen.
My name is Joshua Elia.
Amen. Amen. Amen.
Hawa si wa kuacha uhai.
Yes.
Kuna tutoto tudogo hao unaweza acha, lakini unaona wameendaenda na wamesumbua sana.
Yes. Yes.
Walisumbua nyanya yako, wakasumbua shosho yako, mpaka wakasumbua mama wa mama yako.
Yes. Ndio. Kweli.
Hao ni wa kuondoka mara moja, kwao kupikwa mchele in Jesus name.
Amen. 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 Amen.
Unajua hizi vitu nafanya sasa zinakuanga zimepangwa kwenu kama haujui, lakini yote nabadilisha. Sema Bwana Yesu, kila laana iko kwetu ninabadilisha.
Amen. Bwana Yesu, kila laana iko kwetu ninabadilisha,
Sema ninabadilisha, naileta kwao.
ninabadilisha, naileta kwao.
Na useme kila baraka walichukua.
Kila baraka walichukua,
Sema kila baraka walichukua lazima wairejeshe.
kila baraka walichukua, lazima wairejeshe,
Sema lazima wairejeshe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
lazima wairejeshe kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Wewe unafikiria ni kilio namna gani watoto wako wasome mpaka university alafu mtu mmoja awangojee awaue mapema? I refuse that in Jesus name.
Amen. Amen.
Sema I refuse that in Jesus name.
I refuse that in Jesus' name.
Sema nakataa.
Nakataa,
Simu zenyu hazinanga Google. Sema nakataa. Tafuta mahali imeandikwa kiroho.
nakataa.
Angalia, kila mtu ako kwa hii nyumba nimemtengeneza, yeye ni kiumbe mpya, na nimemweka makofia ya vita mingi, na nimemweka manguo ya vita, nimemweka Bulletproof ya vita.
Amen. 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 Amen.
Na nimechukua uzi, nimefunga viatu.
Amen.
Saa hii be ready kukanyanga tumbo ya mchawi.
Amen.
Kaa kwa ile kiti iko karibu kwanza.
Amen.
Kuonyeshe kazi. Weka kwa laini hapo. Kaa. Kaa. Save hiyo kwa hii simu. Kwanza.